Ni kweli Bwana, wewe peke yako unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Libarikiwe jina lako, maana limetukuka. Mtumishi wako amesimama sasa kwa ajili ya kunena yale ambayo umeweka ndani yake. Baba, ninaamini umempa maarifa, nasi mioyo yetu tunaifungua sasa, tuwe tayari kwa ajili ya kupokea. Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu ahusike sasa kutuhudumia. Asante Mungu wetu kwa sababu uko mahali hapa ili utuhudumie kupitia mtumishi wako. Ni katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuseme amina.
Somo ambalo limetolewa kwa mwaka huu kwa habari ya maombi ya wanawake dunia nzima. Naamini niko sawa sawa mwenyekiti. Ni lile nililolifundisha asubuhi kule Anglican, kutoka kwenye kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 13 hata mstari wa 22. Sikutaka kutoka nje ya mada. Amen. Amen. Uwe unaitika ili nijue kwamba tuko pamoja. Bwana asifiwe. Sikufurahia kutoka nje ya mada. Kwa nilimsihi Roho Mtakatifu anipe mafundisho yatokanayo na mada iliyowekwa mezani inayosema nimeiona imani yenu. Kutoka kwenye kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa la Efeso sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 13 hata mstari ule wa 22. Asante kwa kutufungulia. Biblia inasema hivi: nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo kuu, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mstari wa 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Mstari wa 20, aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana. Narudia, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Mstari wa mwisho, Biblia inasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote Kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Baba, asante kwa ajili ya somo hili ambalo umetupa. Roho wako Mtakatifu akalifundishe kwetu, nami mtumishi wako nitumie kama chombo sawasawa na uradhi wa jina lako. Amen. Bwana asifiwe. Kichwa tulichopewa kwenye maombi ya wanawake dunia nzima kinasema nimeiona imani yenu. Na somo walilotuchagulia wenzetu ni hili ambalo mtumishi wa Mungu Paulo alilipeleka kwa kanisa la Waefeso kwa habari ya imani iliyokuwepo na kwa habari ya nafasi ya Yesu Kristo na tumaini ambalo Mungu ameliweka katikati ya maisha ya kwetu. Nami Roho Mtakatifu akanipa kichwa hiki ambacho ndiyo tutatembea nacho, kikiwa kimetoka kwenye msingi wa imani unaosema nimeiona imani yenu, kichwa ambacho kinasema tambua ahadi za Mungu kwa imani. Kristo apewe sifa. Tambua ahadi za Mungu kwa imani ndiyo kichwa tutajifunza kwa wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudi nyuma kidogo nikuonyeshe moja ya ahadi. Mstari wa 22. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa mfano kuanzia mstari wa 13. 13 Biblia inasema hivi. Amen. Nanyi pia katika huyu mmekwisha kulisikia neno la kweli. Uwe na uhakika kuna mahali Paulo alitoka, ukisoma mistari ya nyuma. Haleluya. Kwamba mko hivyo mlivyo kwa sababu kuna neno ambalo limekaa ndani yenu, ambalo hilo mlisha kulisikia, ambalo ni habari njema za wokovu wenu. Bwana asifiwe. Sio tu habari njema, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ndicho kitu Paulo anachojaribu kusema na kanisa la Efeso, nafasi ya kanisa, kwamba hivi tulivyo ndani yetu kuna imani ipo imejengeka, maana isingekuwepo hata leo tusingekuja mahali hapa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tulipolisikia neno, kumbuka nilifundisha semina iliyopita, kama tutagusa huko, Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya wokovu, wengi tulikuwa tunaitwa wapagani, ambao tuliishi kwenye giza, ambao tulimilikiwa na shetani. Injili ikaja ikaingia kwenye masikio, tukaamini, tukaokoka, tukaja kanisani, tukabatizwa, tukawa Wakristo, kila mmoja kwenye madhehebu yetu. Bwana asifiwe. Ni hatua ilianza kutengenezeka ndani yetu. Kwa nini? Hii ni ahadi ya Mungu aliyoitoa wakati anamtuma Yesu. Anasemaje kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hii ni ahadi.
Kwa katika hilo ndio nasema mlipoisikia habari njema ya wokovu, sio tu kusikia, mkachukua hatua ya kumwamini. Ndio anasema nimeiona imani yenu, kwamba mnamwamini Yesu, mnamwamini na Mungu Roho Mtakatifu, na mmeshatiwa muhuri wa yule wa Roho Mtakatifu, yule wa ahadi aliye mtakatifu. Kwa hivi tulivyo, tunaishi kwenye imani ambayo Mungu aliiachilia kwetu kupitia jina la Yesu Kristo. Ninaposema tambua ahadi za Mungu kwa imani, lazima uwe na swala la kujifikirisha sana wewe mwenyewe. Ahadi za Mungu ni zipi? Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Nawezaje kuzifikia ahadi za Mungu? Kama Mungu amesema nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo, hii ni ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu tu kukuonyesha mifano ya ahadi chache zilizoko kwenye maandiko. Okay. Bwana asifiwe. Ni kwa kiwango gani umeifikia ahadi hiyo kwa imani? Asubuhi nilisema hivi, tunapoongea imani tunaongea swala la kijinga kidogo kimwili. Hata Biblia inasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa tunapoongea swala la imani, tunaongea swala la ujinga kidogo kimwili. Bwana asifiwe. Kwa nini ujinga? Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yasiyoonekana. Kwa mfano, mtoto wangu pale wakati anaimbisha sifa, haleluya, anawachangamsha, piga makofi kwa Bwana. Nikiwauliza swali, huyo Bwana mliyekuwa mnampigia makofi mlimuona? Umeuona ujinga ulipo? Na ndio maana kanisani ukikutana na wenye akili za kimwili wakakosa akili za kiroho, uwe na uhakika jambo aliyokuwa analifanya mwanangu hapa, anatuhamasisha tucheze, anatuhamasisha tuige. Watu sema hao watu wameshachanganyikiwa kabisa, akili zao haziko sawasawa. Naeleweka eh? Naeleweka eh? Ni ujinga kidogo. Mwambie jirani yako ni ujinga. Haleluya. Lakini kwetu tunaomjua Mungu, aishivyo Mungu wa Israeli, sio ujinga, ila ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Maana tunaamini kitu kisichoshikika, kisichoonekana. Hiyo ndio imani. Anasema Paulo, nimeiona imani yenu. Mmeamini nini? Mungu Baba. Mmeamini nini? Mungu Mwana. Mmeamini nini? Mungu Roho Mtakatifu. Wako wapi? Wako wapi? Kristo apewe sifa. Wako wapi? Kuna mtu alishawahi kumshika Mungu hivi na mkono kama unavyomshika kwako? Haiwezekani. Hiyo ndio imani. Kwa tunapojifunza masuala ya imani, natamani ufahamu wako uende mbali sana kujua kwamba imani inahitaji akili mtambuka. Imani inahitaji akili ya ziada. Imani inahitaji neema isiyoonekana. Imani inahitaji mtu kukubali kujishusha chini sana ili Mungu akufundishe kuhusu imani. Kwa tunapojifunza kwa habari ya kutambua ahadi za Mungu Imani kupitia neno la Mungu ambalo ndio kivuli chetu kikubwa cha kujificha sisi kama Wakristo. Humu ndani kuna ahadi nyingi sana Mungu ameziahidi kwa ajili ya maisha yetu, lakini tunahitaji imani ili kuzifikia, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Ni ujinga mkubwa sana kuwaambia watu subirini Bwana atakavyowapigania nanyi mtanyamaza kimya. Hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Wakati bahari imejaa maji, hakuna boti, hakuna daraja. Kristo apewe sifa. Hapo nawaambia watu hapa hapa kwenye maji tutapita. Hiyo nakufundisha imani ambayo inakuwa na uhakika wa jambo litakalotokea haliko halisi. Kwa hiyo uamini kwamba barabara itafunguka katikati ya bahari. Kwa muujiza gani? Kwa jina la Yesu. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Yaani unauma hata kutembea huwezi. Hapo tunafika watumishi tunasema aishije Mungu wa Israeli bila sindano wala kidonge, tutaomba na Mungu atashuka, halafu utapokea uponyaji. Sina ukakasi kimwili. Halafu hapo tunakusemesha ili ujenge imani, halafu utupe nafasi ili tumwambie Baba, tuko katikati ya bahari, bahari imejaa. Huyu mtu amelala hospitali mwaka mmoja akiwa anachomwa sindano na hajapona. Sasa leo tunataka upasue bahari na sisi tupite. Halafu yule mtu akishakubali kujiungamanisha na sisi, tunaliita jina la Yesu. Ilikuwa ndoto kwamba anaumwa haponi, halafu ghafla nguvu ya Mungu inashuka kwa imani. Ikishuka kwa imani, yule mtu anasimama anasema, mimi mwenzenu nimepona kwa maombi. Hiyo ndio imani ninayotaka nikufundishe, inayoweza kukaa kwenye ahadi ya Mungu ikayafanya mambo ambayo akili zako kama binadamu zilifika mwisho. Najua kuna mambo kwako yamefika mwisho. Najua familia yako mahali ilipo, umefika mahali umesema, yani hapa basi nimechoka. Ndoa ulionayo umefika mahali unasema, yani kwa kweli kama ndo hivi basi. Kwa nini imani zetu wengi zimefeli kwenye ahadi Mungu alizoziweka kupitia neno? Ndicho tunachokitafuta. Imani unayo kabisa, na ahadi Mungu unamdai vizuri sana. Kwa nini hakitokei na kwako? Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo. Naweka pause na kupa muda wa kufikiri ukoo uliotoka. Jaribu kufikiri kwa dakika chache, familia ulikozaliwa, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Halafu anasemaje? Hichi kitabu kimeandikwa na Yeremia. Naamini wa theolojia walioko ndani wanaelewa. Yeremia aliandika kitabu hichi baada ya ule utumwa wa miaka 70 kwa mfalme Nebukadneza wa taifa la Israeli. Akapima msingi na matokeo ya maisha ya taifa la Israeli.
Andika kitabu cha Maombolezo akiwa anakumbuka mambo ambayo wameyapita wakati wa utumwa wa Nebukadneza, kwamba kabisa kuna mambo baba zetu waliyafanyaga, haya kwao yalikuwa dhambi, kwao yalikuwa dhambi. Yaani kama vile wewe leo unavyoendelea kuishi kwenye uzinzi bila kujua kwamba unatengeneza uovu wa uzinzi kwa watoto wako na wajukuu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwamba hawa wametenda dhambi, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, yamkini walishakufa, cha nne hawapo, walishakufa. Lakini mbona sisi tunaishi maisha yao? Anasema sisi tumeyachukua maovu yao. Maovu ni dhambi itokanayo na ukoo, ni dhambi ya kurithi, ndio maovu. Yaani kwa kifupi, maovu ni dhambi ya kurithi ambayo ni ile mtumishi wa Mungu Paulo kwa Warumi anasema hivi, nitakalo kulifanya silifanyi, ninalolichukia ndio ninalolifanya. Huo ndio uovu uko ndani ya mwili wako. Unazo ahadi za Mungu kweli, imani unayo kweli, lakini kuna uovu wa ukoo wa kwenu umekaa mahali, unasimama kama mlango, unakuzuia usipite. Wakati hutaki kufanya dhambi ya uzinzi, uovu unasema wewe, sisi kwetu ni wa uzinzi. Ahadi ya Mungu inasema kaa kwenye utakatifu, usifanye uzinzi mpaka uingie kwenye ndoa. Lakini uovu unakuja mbele, unasema hapana, sisi sio wa ahadi hiyo, sisi ni wa ahadi hiyo. Utaenda tu hata kama hutaki. Wangapi wananielewa? Nilikupa wasaa wa kutafakari kule ulikozaliwa na mambo yanayofanyika kwenu. Ni kweli kabisa, ziko ahadi nyingi sana kupitia neno la Mungu, lakini usipojifunza kwa habari ya hili jambo hapa, Bwana asifiwe. Usipojifunza kwa habari ya hili jambo, ukajua na misingi ya kwenu, ukaujua na msingi wa neno la Mungu sawasawa, ukakaa kwenye zamu, kwenye lango, ukasema Baba, naitaka ahadi yako ya utakatifu, imetosha mimi kuendelea kutumikia madhabahu za kwetu. Uwe na uhakika utakuja kanisani, wakati huo huo bado unatumika na madhabahu za kwenu. Na ndio maana leo tuna watu wengi makanisani wanaijua ahadi ya Mungu kwa habari ya ubaya wa dhambi unaoweza kumfanya binadamu akaenda jehanamu ya moto, pamoja na kujua, na bado watu wanafanya. Wako kanisani bado watu ni walevi, wako kanisani bado watu ni wazinzi, wako kanisani bado watu ni waongo, wako kanisani bado watu ni wagomvi, wako kwenye kwaya ndio wanaogombana asubuhi, mchana na jioni. Kwa nini? Uovu. Nguvu ya imani iliyoko ndani yako, hiyo ndio ina uwezo wa kumfanya Bwana aingilie kati, abadilishe sheria ya maovu yaliyofanywa kwenu. Ukiona leo tunasimama tumehubiri, uwe na uhakika maisha tuliyoyapita ya kufika hapa tuliko, kuna kumshawishi Mungu kusikokuwa kwa kawaida. Injili ya Mathayo sura ya 15 ule mstari wa 22 hata mstari wa 28. Kumbuka, si kwamba Mungu hakuoni, Mungu anakuona. Si kwamba Mungu hakujui, Mungu anakujua, lakini imani na uwezo ulioko ndani yako, hivyo ndio vinaweza vikamshawishi Mungu akafanya jambo unalolichukia kwenye maisha yako. Kuna tabia unazo huzipendi, rafiki, hujajitoa muhanga kumshawishi Mungu kila inapoitwa leo, Baba niko hapa na kuhitaji, Baba niko hapa na kuhitaji. Hutakaa utoke. Ninachokifahamu, kanisa la leo wanapenda sana vyakula vilaini Wanarudi nyuma, wanakwenda mbele, wako. Ndio maisha, ndio maisha. Nilipokuja kwenye semina kuna watu wengi sana walisimama, wengi mno. Tunaweza tukaulizana hapa, wako wapi leo? Wako wapi leo? Watu wengi wanapenda vitu vyepesi, hawako tayari kubeba mizigo mizito. Rafiki, safari ya mbinguni inahitaji mtu aliyekubali kuyabeba mazito ya kimungu. Sio kirahisi tu kama unavyodhani. Hata Yesu alisema kwamba atakaye kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, halafu kisha anifuate. Mathayo sura ya 15. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mstari wa 22 tafadhali, sio 12. Mstari wa 22. Biblia inasema hivi. Mathayo sura ya 12 na ule mstari wa 22. Tambua uwezo ulioko ndani yako wa kiimani unaweza kumshawishi Mungu abadilishe mfumo. Mwambie jirani yako abadilishe mfumo. Mshikise, mtikise, mwambie Mungu anaweza kubadilisha mfumo. Haleluya. Atabadilisha mfumo kwa sababu ya wewe kuamua. Biblia inasema hivi, wakati ule wewe, Mathayo 15. Unajua nikisoma naona tofauti. Mathayo 15:22 mpaka 25. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka 28. Mathayo 15. Biblia inasema hivi, natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana pepo. Mstari wa 23. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea, wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Mstari wa 24. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana asifiwe. Tambua kwenye ufahamu wako stamina ya imani iliyoko ndani yako inaweza kumshawishi Mungu hata kama jambo halikuwa haki yako kulipata na ukalipata. Habari ambayo nimeisoma inamuhusu mwanamke wa Kananayo. Alipata habari za Yesu na shida aliyokuwa nayo, binti yake amepagawa pepo. Akapata taarifa kwamba ukimpeleka kwa Yesu atapona. Kumbuka yeye ni Mkananayo na Yesu ni Mwisraeli. Watheolojia wanafahamu kwa habari ya hii mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yule mama hakujali ile mipaka ya Wakananayo na Waisraeli. Alichojali ni lile neno alilolisikia kwamba ukifika tu kwa Yesu mtoto amepona. Kwa hiyo Imani huwezi kuvuka. Kwa nini? Huyu ni Mkananayo, mimi ni Mwisraeli, siwezi kwenda kwake. Kuna watu wanasemaga hivi, yaani mimi kwa kweli kuomba wala siwezi kabisa. Yaani huo ni bonge ya mpaka ambao umekaa mbele yako ili usione muujiza ulioko mbele yako. Yule mama akapasua mipaka, akasema haijalishi kati yetu na Waisraeli tumetengwa, tukaambiwa tusikutane, mimi nitakwenda maadamu nimesikia kwamba shida yangu itatatuliwa kwa Yesu, naenda. Unaishi kwenye mpaka gani? Kuna watu wana mipaka ya kindoa hapa, wameshalizika kabisa kuishi nje ya kundi miaka 20, yuko nje ya kundi. Meza ya Bwana ikitangazwa haji kushiriki. Ukiuliza nini? Mpaka. Mpaka gani? Nimezaa nje ya ndoa. Tengeneza. Unajua, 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 bado najipanga. Mipaka. Yule mama wa Kananayo akaichungulia mipaka ya Kananayo, akasema hii itanizuia kufika kwenye ahadi ya uponyaji wa binti yangu. Sasa ninapasua mpaka. Akaupasua mpaka moja kwa moja akaenda kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, wanafunzi wakamzuia. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kristo apewe sifa. Akapaza sauti yake anasema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana pepo. Ndio yalikuwa maombi yake. Kwa nini? Amekwenda kwa imani akijua iko ahadi ya uponyaji ndani ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo asifiwe. Amekwenda kwa imani akijua ndani ya jina la Yesu iko nguvu ya uponyaji. Biblia inasemaje kwenye mstari wa 23? Wala yeye Yesu, Bwana Yesu asifiwe, wala yeye Yesu hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwacheni zake, mwacheni zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Kristo asifiwe. Hivi wewe kwa mfano unataka kuniona mimi hapa, tumia tu mfano mwepesi kabisa, si unataka kuniona alafu unamfuata Peter, maana kati ya watu wote hapa mtu ambaye niko karibu naye ni Peter. Haleluya. Peter, naomba nimuone mama. Alafu Peter akakwambia mama saizi amechoka, hawezi kuona mtu. Utabisha? Utabisha? Si utakuwa mpole tu. Sana sana utaanza kumbembeleza Peter, rafiki yangu, nisaidie. Unajua nina shida. Unajua nina tatizo gumu sana. Nisaidie nimuone mama. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakaweka breki namna hii kwamba huwezi kumuona, afu anamwambia Yesu, mwambie aende. Saizi umechoka. Halafu huyu anapiga kelele tu. Kwa nini? Mipaka. Rafiki, mipaka inaweza ikakufanya uonekane ni mpiga kelele hapa duniani. Wewe hujaona hata wakati mwingine unasimama kuongea kitu cha msingi kabisa, alafu watu wanasema huyu naye kwa kulopoka huyu. Yaani kila akiongeaga anaongeaga pumba tu. Umefika mahali umetengwa na familia. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo unafikiri hata kesi ya kwaya kusimamishwa, nyinyi mnafikiri ni kesi ya kimwili? Sio kesi ya kimwili, hili jambo ni la kiroho. Shetani anajua kabisa hawa watu ni watumishi, wakisimama kuimba kuna nguvu ya Mungu inashuka. Dawa yake ni nini? Lete mipaka. Ikashuka mipaka. Hakuna mtu aliyeona rohoni, wote mkaona mwilini, mkaona matatizo ya wanakwaya, mipaka Ikasimama mbele. Dawa ya hawa watu ili wakae vizuri, piga pini, hakuna kuibu. Aisee, na mbinguni tungekuwa tunaendaga hivi. Libarikiwe jina la Baba, kwa sababu yeye anasema hata ungekosea 7 mara 70, ukirudi tu ukasema Baba, nimekosa, nisamehe, ninatubu, anasamehe, anakuacha huru. Mipaka inaweza ikakufanya ukaonekana kituko duniani. Kila unachokifanya hakuna mtu atakithamini. Kila unachokiongea hakuna mtu atakielewa. Kwa nini? Mipaka. Dada ameleta mtoto anaumwa. Moja ya kazi ambayo Yesu alikuwa anaifanya alipokuwa duniani ni pamoja na kuponya wagonjwa, ni pamoja na kufungua waliofungwa na nguvu za giza. Akasema hata kwenye Injili ya Luka kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Lakini leo analetewa mgonjwa kwa sababu ya mipaka iliyowekwa mbele ya yule dada. Neno linakuja, anapiga. Muulize jirani yako, mara ngapi umepiga kelele? Kuna wamama mko hapa, huna neno jema kwa mume wako. Kila unachokisema toa makelele yako. Kila unachoshauri peleka kwa upuuzi wako. Kila ukifungua, baba, unajua tungefanya hivi na hivi, acha mambo yako, na una makelele sana wewe. Halafu umeshazoea, maana ndivyo ulivyo na ndivyo baba alivyo. Umewekwa kwenye mpaka kati yako na yeye, mmetengwa, hakuna kukutana. Kwa chochote utakachokisema ni makelele. Last week nilikuwa nahudumia familia ambao walikuwa na maisha mazuri kabisa, wanafanya biashara, wanaenda kwa waganga, wakafanikiwa sana. Ghafla ngoma ikapigwa rohoni. Baba akapata mwanamke, yule mwanamke akamchukua baba akamfunga kwenye ulimwengu wa roho kwa kutumia vinani vyake yeye mwenyewe, akaenda akamweka kwenye gogo, akamkalisha. Uchumi ukapigwa. Huyu mama akavalishwa roho ya kunuka. Kwa hiyo na huyu baba naye kawekwa kwenye gogo, akavalishwa roho ya kunuka. Kwa hiyo akikutana namna hii, mwanamke anamwambia mwanaume, unanuka, usinisogelee. Na mwanaume anamwambia hata wewe unanuka, usinisogelee. Mwambie jirani yako, mipaka itakunyima kuziona ahadi za Mungu. Bwana asifiwe. Huyu anamwambia unanuka, na mwenzake unanuka, usiniguse. Uchumi ukaanza kuporomoka. Alafu pale kwenye duka wakaanza kuingia sungusungu. Kuna watu mnaingiliwaga na sungusungu majumbani kwenu, alafu mnasema yaani hao wadudu nao jamani wamekuwa wengi, kumbe askari wametumwa kuja kuhamisha vitu. Wale sungusungu walipoanza kuingia dukani, kila wakifagia kesho wanarudi, alafu uchumi unaporomoka, wakiuza hela hawaoni. Wakaenda wakaenda wakaenda, siku zikaenda, mwisho wa yote duka likaondoka, baba akafukuzwa kazi, mama akafukuzwa kazi kwa kesi ya vyeti. Sio kama unaelewa hiyo situation. Baba akafukuzwa kazi, mama akafukuzwa kazi, duka limeisha, sungusungu wameua duka. Tunaingia kuombea yule mama. Ushaona mtu bonge, sioni hata wa kumfananishia hapa. Anabinuka, anaweka kichwa chini, anadunda kichwa chini, miguu iko juu. Kuna huduma nyingine ngumu sana tunakutana nazo, ni Mungu tu anatusaidia kuzifanya. Yule mama alikuwa anatembelea kichwa. Pepo linasema nimeharibu kila kitu. Nilituma sungusungu Wakamaliza uchumi. Huyu baba nimemweka kwenye gogo, nikampakia na harufu ya kunuka. Huyu nimemvalisha roho ya mauti aonekane amekufa. Kwa hiyo unatembea barabarani namna hii, wenzio walishakuzika siku nyingi, uko kwenye kaburi. Umlilie Mungu kwenye ahadi, halafu muone Mungu anatokea wakati umezikwa, uko kaburini. Yuko kaburini. Haikuwa kazi nyepesi, tukafungua mama. Baadaye akaja baba. Si mnasemaga wanaume hawalipukaji pepo? Tukagonga zile ngome. Tunachokiamini Mungu ni Mungu, ataenda kuwatendea jambo. Hakuna roho inatesa kanisa leo kama roho ya mipaka. Watu wako kanisani, wanalijua neno, wanaijua ahadi na wana imani na Mungu, lakini kuna mpaka. Mama yuko kwa Yesu kabisa, physically, kimwili, mpaka unasema anapiga kelele, aende, anapiga kelele huyu, aende, msumbufu. Umeshaonekana msumbufu mara ngapi na kwenye nini? Bwana asifiwe. Yesu amekuja kwa ajili ya kuponya. Ameletewa mgonjwa, wanafunzi wanasema huyu mgonjwa anapiga kelele, ni msumbufu, wakati kazi ya Yesu ni kuponya. Kuna kitu ni haki yako kupata kabisa, lakini mpaka unaweza ukafunga jambo lisitokee ndani yako, ukaonekana ni mpiga kelele, ni mpiga debe duniani. Kwa nini? Mpaka. Mama yule akasema hivi, mstari wa 24, Biblia inasema akajibu akasema. Kristo apewe sifa. Tena sio mama, Yesu ndo alianza kujibu, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwamba hata kama amepotea sio Mkananayo, Israeli. Sasa wewe, Kristo apewe sifa. Ni kweli nimetumwa kwa ajili ya kuponya, na hao kondoo waliopotea ambao natakiwa kuwasaidia ni wale tu walioko kwenye nyumba ya Israeli, sio wewe Mkananayo. Yule mama yuko pale na mtoto, na mtoto ni mgonjwa, halafu Yesu anasema sijatumwa kwako. Mara ngapi umelisikia neno ambalo ukiliangalia hivi unaona hili ni la kwangu na linapaswa kunisaidia nivuke, lakini kila unapochuchumilia ili likuvushe, wewe iache tu, wala isikusumbue. Bwana asifiwe. Kila unapochuchumilia ili hilo neno likuvushe, neno linakupiga chenga mara ngapi? Na ndipo pale ninaposemaga, ninapofundisha usimtazame jirani yako, wewe lichukue neno liingize ndani, lifanye kipima joto kwenye maisha yako. Unapolifanya kipima joto kwenye maisha yako, uwe na uhakika litaleta mabadiliko. Usipolifanya kipima joto kwenye maisha yako, utamsakizia mwingine, utaendelea kubaki kwenye shida. Yuko kwa Yesu, halafu Yesu anasema sijatumwa kwa ajili yako Mkanana, nimetumwa kwa ajili ya Yesu. Tatizo ni nini? Mwambie jirani yako mipaka. Mgeukie, mshike na mkono, mwambie mipaka imetunyima ahadi. Mwambie mipaka imeficha ahadi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Halafu kumbuka mwanzo tulisema uwezo wa imani yako ndio unaweza ukamshawishi Mungu akageuza nia. Yule mama akasema sawa. Kristo apewe sifa. Haleluya. Nisaidie. Ni kweli ukitumwa kwa ajili yangu, nisaidie. Akasujudu kwa Yesu. Hili jibu leo ukipewa na mchungaji, uwe na uhakika kanisa zima linasambaa. Kosea tu, Mtumishi kumwambia mtu mmoja, wewe ni mbwa. Hey. Oho. Kanisa lisipotawanyika mna neema. Yesu akamwambia neno gumu sana, akasema si vyema kukitwaa chakula cha watoto halafu nikawatupia mbwa. Kumbuka kule juu alimwambia sikutumwa isipokuwa kwa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo ina maana Israeli ndio watoto na ndio wana chakula chao. Wewe Mkananayo ni mbwa, siwezi kukupa chakula cha watoto wako. Yaani leo tukiwahubiria mahubiri ya namna hii, kesho mtakuja kwenye semina, mtumishi anatuita sisi mbwa, mbwa, mbwa kabisa. Yaani yule mtumishi sijui ukoje, yaani anatufananisha sisi na mbwa. Ngoja nisome, akasemaje? Rudi nyuma kwenye mstari wa 26. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mstari wa 26. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Kwa hiyo wewe Mkananayo, mipaka yako inanifanya mimi Yesu nikuone kama mbwa. Siwezi chukua chakula cha Waisraeli nikakulisha na wewe. Ninakwambia mipaka ikikuzuia, shetani atakutengenezea kila aina ya fitina mpaka ahakikishe unafeli. Sasa wewe anza kutafakari, umeshafeli mangapi? Umeshafeli mangapi? Bwana asifiwe. Yule mama akajibu jibu hili akasema sawa. Bwana asifiwe. Hata mbwa huwaga wanakula. Fungua tusome pamoja mstari unaofuata. Twende pamoja ule mstari. Akasema, twende 2 3. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Yule mama alijua kabisa kwamba okay, package ya nguvu ya maombi ni kwa taifa la Israeli. Lakini Israeli wakishakula wakashiba, makombo yatakayodondoka chini kama ni ya ubwabwa, uwe na uhakika ni ya ubwabwa ule ule waliokula watoto. Kama ni mifupa ya nyama iliyoungwa kwa rosti ya binzari na kitunguu na nyanya, hata ule mfupa na wenyewe utakuwa na harufu ya kitunguu na binzari ambayo watoto wamekula mezani. Okay, kama ni ugali ambao ndio watoto wamekula, utakaodondoka chini ya meza ndio ule ule ambao watoto wamekula mezani. Yule mama akasema sawa, wewe endelea kuwapa watoto wako chakula, lakini na mimi mbwa naomba nile makombo ambayo watoto wako wamekula wakasaza wakabakisha, na mimi naweza kula. Alipoongea maneno haya, Yesu anamwambia sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Nenda zako, imani yako imekuponya. Unaweza kumshawishi Mungu kwenye mambo magumu yaliyoshindikana, hata kama haikuwa haki yako, na Mungu akafanya. Huyu mama hakuwa na haki ya kupewa kwa sababu yeye alikuwa Mkananayo, mipaka haikumruhusu kupita. Nguvu ya Mungu haikuwa kwa ajili yake, ilikuwa ni kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini king'ang'anizi chake, mwambie jirani yako, king'ang'anizi, king'ang'anizi, king'ang'anizi kilimpa muujiza. Na ninataka nikwambie, waliofanikiwa wote kwenye jambo lolote waling'ang'ania. Lolote, waliofanikiwa wote kwenye jambo lolote waling'ang'ania bila kuchoka. Mara ngapi unachoka haraka kwenye mambo ya kimungu? Imani unayo, ahadi unaijua, Wakati Mungu anataka kushuka, wewe umechoka. Huyu mama asingepambana hata kama alikatishwa tamaa, uwe na uhakika asingeweza kupata muujiza wa binti yake kupona mapepo. Ziko ahadi ngapi Bwana ameziahidi katikati ya maisha yako? Kadri utakapoendelea kumng'ang'ania Bwana, uwe na uhakika ndivyo Bwana atakavyotokelezea mbele yake. Ifahamu ahadi ya Mungu, jenga msuli wa imani. Ibrahimu aling'ang'ania hata kama alikuwa mzee, alijenga imani akijua hapa hapa kwenye uzee Bwana atanitokelezea. Yule mama hakuwa na haki kwa sababu ya ila na maisha yake. Yeye ni Mkananayo, Yesu ni Mwisraeli. Hakuwa na haki ya kupewa uzima, lakini akasema no, sitoki kwa Yesu mpaka amenitendea. Akamng'ang'ania Yesu mpaka alipotokelezea kwake. Kuna vitu kwako havitakaa vitoke. Na wiki hii semina yetu ni semina ya kumng'ang'ania Bwana. Mwambie jirani yako, semina ya kumng'ang'ania Bwana. Unataka kusogea mahali, jifunze kung'ang'ania. Jifunze kumng'ang'ania Bwana. Waliofaulu katika Bwana wote walijifunza kung'ang'ania. Acha mihemko. Watu wengi leo wanatembea na mihemko. Mnasubiri mpaka semina ndio mnapuruka tena, mnajikung'uta mavumbi, mnakuja kwenye semina. Tukimaliza semina wote mnaenda, mnarudi kwenye desturi zenu, mnarudi kwenye kawaida zenu. Hawakuwahi kupona walioishi maisha ya namna hiyo. Waliopona wote walipoianza safari wakasema, sitarudi nyuma mpaka nimemuona Bwana, sitarudi nyuma mpaka nimemuona Bwana, sitarudi nyuma mpaka nimemuona Bwana. Natamani utamke namna hiyo kwenye maisha yako kuanzia leo kwamba sitarudi nyuma mpaka nimemuona Bwana, sitamwacha Bwana mpaka amenitokelezea. Kama alishuka kwa Mkananayo, najua na kwangu atatokea. Mungu anaitaka imani isiyotikisika. Mungu anaitaka imani isiyolegalega. Mungu anaitaka imani inayoamini moja kwa moja. Aliamini kwa Yesu ndio kwenye uzima, akang'ang'ania hapo. Umeng'ang'ania nini? Mawimbi yakipita tu kidogo umeacha maombi. Shida ikipita kidogo huji tena kanisani. Waliofaulu wote walijitoa muhanga. Mwambie jirani yako, walijitoa muhanga. Una zamu yako leo. Kristo apewe sifa. Acha mnasemaga kifafa cha kiroho. Kifafa cha kiroho kimeponza watu. Leo una Yesu, tukimaliza semina hutaki tena kuja kuomba. Wewe ndio mwanzilishi wa vurugu, wewe ndio kile, wewe ndio hiki. Acha kifafa cha kiroho. Unaamua kutembea na Yesu Kristo. Tambua ahadi za Mungu kwa imani. Simama juu kwa miguu yako. Tunakwenda.